Nasaha 24 TV.
Mdomo siku zote ndio unaoharibu. Mdomo kama hauna breki ndio unaharibu. Na kama ambavyo amesema Bwana Mtume kwamba kitu ambacho kinaingiza sana watu motoni, alfamu walfarj, mdomo na tupu. Kwa sababu mdomo ndio unaharibu na mdomo ndio unatengeneza. Na mdomo na maneno ukishasema tayari umeshaharibu au umeshatengeneza. Kwa hiyo tujitahidi katika maneno yetu, tu tunatoa maneno ya kuongea, tunazungumza kitu ambacho ni sahihi, tunazungumza ukweli. Lakini tupu zetu tuzichunge, kwa sababu tupu zinaanza kutamani, mdomo unaanza kupiga, inaanza kuklik kwenye akili, ikisha kwenye akili mdomo unaanza kufanya kazi. Na macho ukishaona yanaanza kuharibu mambo. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu kujipamba. Pepo Mwenyezi Mungu huwezi kuingia kirahisi rahisi hivi ukasukuma kama mlevi ukasema bwana mimi naingia peponi, mimi nasali sana. Sali sana, funga sana, toa zaka, fanya yote ya kheri, lakini jipambe na tabia njema. Muumini anajipamba na tabia njema. Bwana Mtume alijipamba na tabia njema. Bwana Mtume alikuwa amekusanya kila kitu. Ndio kigezo chetu, ndio ambacho sisi Waislamu tulikuwa tukifuata. Bwana Mtume alikuwa na tabia, saa zingine mtu anayemuudhi, anayemkera, Bwana Mtume ndio alikuwa anampenda sana mtu wa namna hiyo, anakuwa karibu naye. Kuna hadithi ya Bwana Mtume kwamba Bwana Mtume alikuwa kila siku akienda kusali, kuna mtu anaweka uchafu katika njia, kwa anapita bwana mwingine kumkera Bwana Mtume kila siku. Sasa siku ambaye hakuweka ule uchafu, Bwana Mtume akashangaa, bwana mbona hajafanya kazi yake? Kenda kumtembelea kumjulia hali. Lakini mimi na wewe ndio kwanza tunaanza kutafuta makofi kumtandika. Bwana Mtume kaenda akamtembelea, bwana mbona leo nimeona hujaonekana, hujafanya kazi yako. Na alikuwa anafanya maudhi kwa Bwana Mtume. Katika njia Bwana Mtume anapita, mtu anaweka uchafu, anaweka kinyesi ili Bwana Mtume akereke, Bwana Mtume afanye, lakini Bwana Mtume hakukereka. Kuna mama Bwana Mtume kapita na mzake safari ya Madina, kuna mama kapita nyumbani kwake, anasema akakuta kimbuzi kimekonda. Bwana Mtume akawa anataka maziwa, kwa sababu mimi sina maziwa na kimbuzi changu kimekonda, hakina chochote. Bwana Mtume akawa akamua ile mbuzi, akapata maziwa ya kutosha, Bwana Mtume akanywa na mama akamwachia. Lakini wakati Bwana Mtume anafanya hiyo kazi, yule mama muda wote anasema na kumtukana Muhammad. Muhammad mshenzi, kaja kagawanya watu, Muhammad kaja dini mpya, Muhammad kamsema kiasi kumsema na kumtukana Bwana Mtume. Lakini Bwana Mtume hakukasirika, hakukadhibika. Kamuonesha uungwana, na baada ya kumaliza yote, baada ya kunywa maziwa na kumwachia, akamwambia mama, mimi ndio Muhammad aliyekuwa unamsema. Yule mama pale pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Sasa Muislamu jipambe na tabia njema kila unapokuwa. Akasema ucha Mungu na tabia njema, taqwallahi wa husnul khuluq. Kumcha Mwenyezi Mungu kunakusanya yale mambo yako mema yote unayoyafanya, lakini tabia njema ndio jambo ambalo linakufanya wewe pasi katika mtihani wa kuingia peponi, kwa sababu tabia njema imekusanya kila jambo lililokuwa jema. Na tabia njema ni kila lile jambo ambalo wewe unaliona ukilifanya mbele za watu, watu wanalifurahia, watu wanakupongeza, basi ile ujue hii kwamba ni jambo, ni tabia njema. Na kila jambo ambalo unalifanya kwa siri, kwa kuficha watu au katika moyo wako likawa linakuungua na kuungulika, basi jua kwamba hilo jambo ni jambo baya. Kwa hiyo jambo, tabia njema ni tabia ambayo imekusanya kila lililokuwa jema. Ukiwa na khiana utakosa tabia njema. Ukiwa na husda umekosa tabia njema. Ukiwa mtengenyaji utakosa tabia njema. Ukiwa mhabarishaji kwa kuhamisha maneno, kugombanisha watu, utakosa tabia njema. Ukiwa Muislamu hutaki mwenzio apate kile ambacho umekipata, utakosa tabia njema. Ukiwa wewe unawachukia tu watu bila sababu, roho ya chuki tu, utakosa tabia njema. Kwa hiyo tabia njema imekusanya kila kitu chema, kila kitu ambacho wewe katika nafsi yako ukifanya mbele za watu, watu wanasema naam, huyu bwana yuko sawa sawa. Hiyo ndio tabia njema. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu Waislamu kujipamba na vazi la tabia njema.